Lakini leo tumekuja hapa kwa mahususi ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwamba tuwasilishe salamu za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenu ninyi. Nimepokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba ninakutuma wasilisha salamu za rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa vijana wake wa 614 wenye mahitaji maalum. Kwanza tumeleta mchele huu hapa. Pili tumeleta sukari hii hapa. Tumeleta mafuta ya kula haya hapa. Tumeleta juice kwa ajili ya kusherehekea Eid. Tumeleta unga, tumeleta maharage, lakini tumeleta na mbuzi kwa ajili ya kitoweo. Naomba nitumie nafasi hii adimu na adhimu kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Songwe kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jambo hili kubwa na nzuri alilotufanyia wananchi wa wilaya ya Songwe kupitia vijana wetu hawa wa madrasa. Nafahamu vijana wetu hawa wanatoka katika mazingira tofauti. Wapo ambao huko walikotoka hawana wazazi. Wapo ambao kwa njia moja au nyingine wazazi wao hawana uwezo. Lakini mzee waziri umewakusanya hapa na unawahudumia chakula, wanakunywa, wanalala. Na kwa kuwa rais wetu ni kiongozi wa watu, ameguswa na kazi nzuri uliyoifanya, sasa ameamua kukuunga mkono. Naomba nitumie nafasi hii kutoa rai kwa wananchi wa wilaya ya Songwe. Tuendelee kuunga mkono jitihada za rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwagusa watu wenye mahitaji katika maeneo yetu. Tutakuwa tumemwenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa vitendo. Mungu awabariki sana na kazi iendelee. Asalamu alaikum.